الفوائد العزيزية.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Tunaendelea na kitabu chetu Durusun Ramadhaniya, kitabu ambacho kimeandikwa na Sheikh Bilal Tahir Twimbal Bila. Na kwa sasa tunaingia katika mubtilatu saum, vinavyoharibu swaumu. Suala letu la 9 anasema addid mubtilati saumi, addid mubtilati saum, taja idadi ya vinavyoharibu swaumu, taja idadi yavyo na uvitaje, yani vitaje kwa idadi vile vinavyoharibu swaumu. Jibu: mubtilatu saumi asharatun wahi, vinavyoharibu swaumu ni vitu 10, navyo ni hivi vifuatavyo. Moja, al-aklu amdan, kula kwa kusudi. Mtu miswaumu na unakumbuka kama umeswaumu ukala, swaumu inaharibika. Washurbu amdan, na kunywa kwa kusudi. Unakumbuka kama umeswaumu kisha ukanywa maji, saumu inaharibika. Unakumbuka kama umeswaumu kisha ukala, saumu inaharibika. Lakini ikiwa utakula kwa kusahau, saumu haiharibiki. Ikiwa utakunywa kwa kusahau, saumu haiharibiki. Jambo la tatu, aljimau, tendo la ndoa, mwanamke na mwanamume kukutanana kimwili, saumu inaharibika. Akasema Sheikh, fa idha akala saimu au shariba amdan au shariba amidan au jamaa yabtulu saumuhu, kwamba ambaye atakaye aliyeswaumu atakapokunywa au atakapokula mwenye kuswaumu au akanywa kwa kusudi, bi maana akala kwa kusudi au akanywa kwa kusudi au akafanya tendo la ndoa, saumu yake inaharibika. Amma idha akala au shariba nasiyan fala yabtulu saumuhu, ama akila au akanywa kwa kusahau, saumu haiharibiki, saumu haiharibiki. Na hii ni kwa dalili Mtume aliposema, man nasiya wa huwa saimun fa akala au shariba falyutimma saumahu fa innama at'amahu Allahu wa saqahu, muttafaqun alayhi. Bimaana atakayesahau na ile hali amefunga akala au akanywa, basi aendeleshe saumu yake. Kwa hakika Allah ndiye aliyemlishiza na ndiye aliyemnyesheleza. Kwa hiyo wewe kama umesahau ukatumia chakula, utakapokumbuka stopisha, endelea na saumu kwa sababu umesahau. Ama ukikumbuka ukaendelea unakula, unaharibu saumu. Jambo la nne, taamudul qai'i, kujitapikisha kwa kusudi. Mtu unajiweka weka vidole vidole mkinywa ili upate kujitapikisha. Kwa hadithi Mtume alayhi salatu wasalam anasema, wa in istaqaa falyaqdi, ikiwa mwenye kusaumu atajitapikisha, falyaqdi, alipe. Rawahu Abu Daud wa Tirmidhi. Hadithi amepokea Abu Daudi na Tirmidhi, lakini hadithi hiyo ina khilafu ndani yake na hili suala pia lina khilafu ndani yake. Jambo la tano, al-inzalu an mubasharatin au istimna'u, kutoa maji ya uzazi kwa ajili ya kufanya michezo na mke wako au kujitoa maji ya uzazi kwa kutumia mkono wako, hiyo inaharibu swaumu. Haya, Jambo lingine la sita ambalo swaumu inaharibika kwalo, alhaidhu. Mwanamke ukiingia katika hedhi swaumu inaharibika. Annifas, damu ya uzazi. Mwanamke ukiwa umeswaumu ukaenda tu kuzaa, damu ya uzazi ikatoka, swaumu inaharibika. Hayo Mtume aliyasema, alaisa idha hadat lam tusalli wa lam tasum. Hivi mwanamke akiswaumu au mwanamke pindi anapoingia katika hedhi si hasali na aswaumu? Dalili tosha kwamba vile mwenye hedhi hamna kuswali wala hamna kuswaumu. Achana na kauli za masufahaul ahlami ambao wanasema mwanamke mwenye hedhi hakuna penye amikatazwa kuswaumu. Hizi ni kauli za watu ambao masomo ya dini kwanza wajayasoma, warudi wakasome. Jambo la nane, aljununu, uenda wazimu. Fa idha janna fi nahari ramadana wa huwa saimun yabtulu saumu, mtu akipatwa na wehu mchana wa Ramadhani na ilhali ameswaumu, saumu yake inaharibika kwa sababu kalamu haifanyi tena kazi. Jambo la tisa, arridda, kuritadi. Aadhana Allahu minha, Allah tuweke mbali na kuritadi. Faman irtadda anil islami, yule ambaye atakayeritadi kutoka katika Uislamu, faqad aftara wala khilafa fi dhalika, mtu huyo anakuwa ameharibu saumu yake na wala hakuna khilafu kwenye hilo jambo. Jambo la 10, alhuqnu alghadhaiya, sindano ya kulishiza. Unakwenda kwa mganga unapigwa sindano, sindano ambayo imo ndanimo chakula, kisha unapewa chakula kupitia sindano hii, inaharibu saumu. Alhuqnu idha lam takun tughni anil akli washurbi fala tuftiru, ikiwa sindano sio ya kulishiza, zile sindano za kwa mganga, ukipigwa sindano ambayo sio ya kulishiza au ya kunyesheleza, fala tuftiru, hiyo haiharibu saumu. Mfano umeenda kwa mganga kupiga sindano ya kupima damu, hamna tatizo. Ama serumu hii haifai kwa sababu inapitisha, kuna chakula kinapita kupitia serumu hizi drip yani. Ama idha kanat bimathabati al-akli wa shurbi, ama sindano ikiwa inachukua fasi ya kulishiza au kunyesheleza, au kana fiha taghdhiyatun liljismi, au ikawa ndani ya hii sindano kuna yani vyakula fulani, vitamini fulani vya kulishiza mwili, yani kuna vyakula fulani vya kulishiza mwili, fa innaha muftira, hiyo inaharibu saumu. Suala la 10, liman yubahu alfitru fi Ramadhan, nani anaruhusiwa kula ndani ya Ramadhani? Nani anaruhusiwa kula ndani ya Ramadhani? Jibu, yubahu alfitru fi Ramadhana li khamsati asnafin wahum, inaruhusiwa kula ndani ya Ramadhani kwa watu watano, watu wa aina tano, nao ni hawa: moja, almaridhu, mgonjwa. Mgonjwa ambaye akiswaumu ni sababu ya ugonjwa wake kuongezeka, huyu anaruhusiwa kula. Mbili, almusafiru, mwenye kusafiri, sheria imemruhusu kula. Na Allah anasema waman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, atakayekuwa ni mgonjwa miongoni mwenu au ambaye yupo safarini, basi zile siku alizokula azihesabie na kuzilipa katika siku zingine. Mtu wa tatu, alhamilu walmurdi'u, mjamzito na mnyonyeshaji. Ikiwa kwamba kuswaumu itawaletea madhara katika afya yao ama afya ya mtoto, anaruhusiwa kula. Wala ajizu anis sawmi likibarin, na mtu ambaye kishafikia utu uzima hawezi kubaki na njaa kila wakati, utu uzima haumruhusu, akashindwa kuswaumu, waganga wakamwambia sawa na afya yake, huyu mtu haruhusiwi kuswaumu, basi hatoswaumu. Kutokana na hadithi ya Sa'id ibn Jubair kutoka kwa Ibn Abbas alisema kwenye aya wa ala alladhina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin, bimaana na wale wasioweza kuswaumu watoe fidia kuwalishiza maskini. Qala, akasema Kanat rukhsatan lishaykh alkabiri walmar'ati alkabirati wa huma yutiqani as-siyama an yuftira wa yut'ima makana kulli yawmin miskina walhubla walmurdi'u idha khafata aftarata wa at'amata, rawahu Abu Daud. Kwamba hii aya inahusikana, ilikuwa inazungumzia ruhusa ya kutokuswaumu na kuweza kulipa kwa mzee kongwe na mwanamke pia mtu mzima kongwe kizemba. Hawa watu wawili swaumu wamekalifishwa, lakini hawawezi kuswaumu, basi watakula kisha walishize sawa na siku walizokula. Kila siku alishize maskini mmoja sawa na siku alizokula. Walhubla, na mwanamke mjamzito, walmurdi'u, na mnyonyeshaji, idha khafata, pindi watakapokuwa na hofu ya afya yao na kizazi chao. Aftarata, itabidi wakule, wa at'amata, na watalishiza. Na haya ni masala na khilafu kati ya wanazuoni, je, watalipa au watalishiza tu? Kuna mtazamo aina tofauti tofauti na wanazuoni. Ukirejelea katika kutubu za fiqhi utakuta hayo masala, au katika darsa zetu za masala haya ambapo tumezungumza kwa upana, kinyume na darsa hizi za ufupi. Mtu wa tano ni alhaidhu wanufasaa, mwenye hedhi na mwenye damu ya nifasi, damu ya uzazi. Hawa watu pia wanaruhusiwa kula mchana, bali ni haramu kwao kuswaumu. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, alaisa idha hadat lam tusalli wa lam tasum fadhalika nuqsanu diniha, muttafaqun alayhi. Hivi mwanamke anapokuwa katika hedhi si hasali na wala haswaumu, hayo ndiyo mapungufu ya dini yake, kwa sababu kile kipindi cha saa ambapo yuko kwenye siku zake hafanyi ibada ya sala. Kipindi yuko katika siku zake hatoswaumu, kuna ibada ambazo hazitekelezi hivyo yani. Kwa hiyo hawa ni watu ambao tumeona kwamba vile hawaruhusiwi kula, hawaruhusiwi kuswaumu. Hawa ni watu ambao hawaruhusiwi kuswaumu. Hilo ndio darasa letu, na Allah akituafikisha tutakuja kuendelea katika suala letu la 11 insha Allah. Hadha billahi tawfiq, subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.